Tunataka michezo yote ilete maana kwa mchezaji, ilete maana kwa taifa, na mwisho inspire kizazi kinachokuja. It has to become an inspiration for the next generation, kwa sababu michezo hii kama haiwezi kuinspire kizazi kinachokuja, maanake itakuwa si michezo endelevu. Lakini kama itaendelea kuinspire kwa wanaocheza kufaidika, taifa kupata heshima kutokana na hii michezo, automatic hivi vitu vyote vinakuja kuleta motisha, morali, hamasa, inspiration inaweza kuleta vijana wengi zaidi wakashiriki kwenye michezo. Sasa tumeona sasa hivi mchezo wetu wa mpira wa miguu unafanya vizuri, na hata juzi tumeona matokeo ya under 17, under 20, vijana wamescore vizuri. Tumeona timu yetu ya watoto wa kike inafanya vizuri. Tumeona Taifa Star, heshima iliyoipa nchi yetu kwenye mashindano ya AFCON Morocco. Lakini la pili tumeona basketball inavyofanya vizuri, na penyewe ni jambo la kujivunia kwamba tumeingia kwenye robo finali na Mei tutakuwa tuko Rwanda. La tatu tumeona riadha inafanya vizuri na Simbo katupa heshima kubwa sana. Mashindano ya juzi Boston kule Marekani, amekuwa ni mtu wa pili ambaye kimsingi ni tofauti ya dakika, lakini amefanya kazi kubwa na bendera ya taifa letu imepeperushwa. Kwa sasa tunapokuja kwenye habari ya mchezo wa ngumi boxing, tunataka pia na yenyewe ibebe heshima kama unavyofahamu ya kwamba tunao vijana wa Tanzania watatu ambao wanawakilisha nchi yetu kwenye mataifa tofauti wakiwa wametoka Tanzania na ni mabondia wetu ambao ni moja ya sehemu ya fahari yetu. Nilitaka sana katiba yenu ikae vizuri ili tuwaondoe makanjanja wote wanaonufaika kwa kuumizwa watu wengine, kwa sababu mchezo wa ngumi sio mchezo rahisi. Yaani mwenzako anapigwa mpaka tayari na katika, alafu wewe unachukua hela yake, unapotea, anakosa hata hela ya matibabu. Mtu amenyanyuka hapa, ameenda kupigana huko kwenye nchi za watu, unamtelekeza. Lakini mbaya zaidi, si tu kuishia kumtelekeza, wengine mnafika hatua mnawapanga wakubaliane namna ya kushindwa. Kwamba bwana wewe kubali kupigwa, tumeshachukua chetu. Sasa pale ukipigwa kwa makubaliano, manake umeliuza taifa lako. Utaona wewe umenufaika kupata hela kuweka mfukoni, lakini utakuwa umeuza nchi yako, umepoteza heshima nchi yako. Na mapambano mengine yanawezekana ungeweza kufanya nini? Ungeweza kushinda. Kwa mimi kwenye wizara hii tunataka kila mchezo usimamiwe kikamilifu, uwe na tija kwa mchezaji, uwe na tija kwa taifa letu, lakini mwisho utengeneze hamasa, shauku, motisha kwa watoto wetu ili uwe ni mchezo sustainable, uwe mchezo endelevu. Na ndugu waandishi, mfahamu ya kwamba wizara yetu ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni ndio wizara pekee yenye nafasi ya kuonyesha vipaji na vipawa na kutengeneza ajira bila mgogoro na serikali. Si kama naweza kueleweka vizuri. Yaani wizara yetu ndio wizara pekee ambayo inaweza kutengeneza ajira nyingi zaidi na ikaondoa mgogoro wa wananchi na serikali yao kwa namna ambavyo sisi tukijipanga vizuri. Na ndio maana mnaponiona nakuwa mkali kwenye mashirikisho, sio tu mkali kwa sababu ninapenda kuwa mkali, hapana. Ni mkali kwa sababu shirikisho lisipofanya vizuri linaua kipaji cha mtoto wa Tanzania ambaye angeweza kutoka kupitia platform inayojengwa na hilo shirikisho. Mathalani hapa tunaongelea ngumi. Tuna mchezaji hapa ameenda, ameshiriki, ameshinda, hela yake promoter katoroka nayo. Sasa huyo mtu ni adui wa ngumi, ni adui wa michezo, ni adui wa mafanikio ya mchezaji, lakini mwisho wa yote ni adui wa taifa letu, kwa sababu anapoteza heshima na ukubwa wa nchi yetu ya Tanzania. Sasa sisi hatutakuwa wapole, tunataka mashirikisho yote. Kuna kipindi nasoma taarifa, unakuta shirikisho linapeleka washiriki watatu wanne, alafu viongozi wako 20. Yaani wewe fikiria, yaani viongozi ni wengi kuliko wanaokwenda kushiriki.
Alafu wengine wakikutana nao kule wanaenda kuwapa nguo, bwana sikiza, vaa hii hapa, wewe ndio sisi tumekuleta, wakati mtu kajipeleka mwenyewe. Najua maneno mengi kwenye nchi yetu hii yako kwenye hii, ukiingia kwenye sanaa, ukaingia kwenye mpira huko, ukaingia kwenye ngumi huko, ndio wataalamu wa maneno. Na mimi nimejiandaa kukabiliana na kila aina ya maneno kuhakikisha kwamba mchezo wowote ulioko kwenye nchi yetu unainuka. Mimi najiuliza, hii nchi hii waendesha baskeli wako wangapi? Lakini tunapeleka au tunawafundisha? Tumeacha watu wanaendesha baskeli tu, wakati kumbe kuendesha baskeli na penyewe unaweza kutengeneza nini? Pesa. Angalieni juzi Simbo kawa wa pili, kaondoka na dola elfu sabini na ngapi? 75,000. Dola 75,000 unaongelea zaidi ya milioni 100 karibia na 50. Huyo kaipata kwenye kipindi cha kukimbia masaa mangapi? Ukichukua mazoezi yake aliyoyapanga na nini, chukua hiyo dola 75,000 igawe kwa mshahara wa dola 3,000 kwa mwezi. Unafikiri miezi mingapi hapo amechukua? Na haina maana kwamba ataishia kukimbia kwenye Boston Marathon. Ikitokea marathon nyingine afanye nini? Anakwenda. Lakini kubwa kuliko yote, tunataka bendera ya Tanzania kwenye kila mchezo ulioko duniani ipepee. Na hatuwezi kufika huko kama tuna mashirikisho hayako serious, tuna viongozi hawako serious, tuna katiba ziko wiki za mashirikisho yetu, hatuna usimamizi bora, tumeruhusu wahuni makanjanja wakaingia kwenye hii tasnia wakatengeneza maisha kupitia majasho ya watu wengine. Hilo jambo hatuwezi kulivumilia.